Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa nyingine, kinara wa chama cha NARC Kenya Martha Karua amejitokeza na kukashifu matamshi ya mbunge wa Gatundu ya Kusini Moses Kuria aliyedai kwamba Karua alihusika katika kutafuta mashahidi ghushi kwenye kesi ya jinai inayomkabili naibu rais William Ruto kule Hague nchini Uholanzi. Karua sasa ametishia kuwa atamshtaki Kuria mahakamani. Geff Kirui na maelezo zaidi.
Swala la ICC linazidi kushabikiwa Kenya, na baada ya mbunge Moses Kuria kumhusisha Karua moja kwa moja kwa madai ya kuwashirikisha mashahidi bandia katika kesi inayomkabili naibu rais William Ruto huko Hague, Karua amejitokeza kimasomaso na kuzungumzia swala hilo.
If you hear a dog bark, look for its owner. So I'm actually looking for the owner. And I'm challenging William Ruto, the deputy president. I noticed that it has been a recurrent theme of his defense at The Hague to keep mentioning my name, claiming that I procured false witnesses.
Karua anadai kuwa Moses Kuria anatumika kama mjumbe wa Ruto.
Come out, stop sending emissaries. Stop telling your lawyer to mention me carelessly at The Hague. You are in power. Go to the office of the Director of Public Prosecutions and make a statement because you are alleging that I've committed a criminal offense. Stop hiding behind people. Come out. Say it yourself so that I can take you on. I can sue you.
Kwenye hafla ya maombi magharibi ya Kenya ya kumwombea naibu rais William Ruto na mwanahabari Joshua Sang, Kuria alihusisha chama cha PNU na ODM kumtia hatiani naibu rais William Ruto.
If there is anybody in Kenya who has been fixing people to go to The Hague, it is William Ruto and company. The company that is now pontificating all around the country under the guise of prayer meetings that they are being fixed. They fixed themselves, and it's time to admit it and tell Kenyans as much.
Kwa vyovyote, yatakayofuatia katika vuta ni kuvute iliyopo kuhusu ICC yatazidia kuifanya ICC kuendelea kuwa gumzo muhimu baina ya wanasiasa wa Kenya. Geff Kirui, KTN Leo.